Kwanza mimi siamini kama tukicheza nyumbani tunacheza na pressure. Nafikiri bila pahala mpira una pressure. Wherever utakapokuwa unacheza, sio kuna pressure zile za dakika 5 10 and then hata mechi ambazo kabla ya hapa tumecheza na tumepata matokeo nyumbani. Kwa hivyo mimi siamini hicho ambacho nasema. Hatukuwa vizuri tuseme katika mechi ambazo ya mwisho tuliocheza hapa, ndio ukweli wenyewe, hatukucheza katika fomu yetu ambayo tulitarajia. Lakini mimi naona wapenzi wanatusapoti kwa nguvu kubwa na wanatupa nguvu. Sisi hatuna haja ya kuwa pressure, na hilo kitu tunafanyia kazi. Hata mentality za wachezaji tumezijenga kwamba wasiwe na pressure ya fans wakati wanapocheza hizi mechi. Kwa hivyo hatuna pressure kabisa, sio ni swala la matokeo ya mpira tu. Swala la pili, tutafanya rotation. Moja changamoto ambazo niko kubwa kwa mpira wetu ni consistency ya wachezaji, na hicho ni changamoto moja kubwa ambayo utakuta up and down. Lakini nyingine ni timu yetu si hatuna more professional. Wachezaji wetu most of ndo wale wale. Kwa hivyo tizama, ukifanya assessment utakuta wachezaji wetu wamecheza katika mashindano mengi, tiredness inakuwa inaingia katika miili yao. So ndio maana tunajaribu kufanya, lakini ni chengine ni opportunity kwa wachezaji wengine ambao wamekuja katika kipindi hichi. Sio, mimi nafikiri tuna group kubwa la wachezaji. Tukifanya rotation, wengine ambao wanapata nafasi wataonyesha kile ambacho wanacho, na ndo kuprogress kwa team au kwa team kwa national kwenye mpira, vitu kama hivyo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, nadhani tushapokea yale ambayo tumewalimu mpaka sasa hivi. Nadhani kwetu sisi hakuna pressure wala hatufikirii sana, ni kesho tuweze kupata pointi tatu ukiwa hapa nyumbani. Nadhani Tanzania kesho watokee kwa wingi, waliokuwa Zanzibar na nje ya Zanzibar waje kwa wingi kutusupport, na imani kesho na sure pointi tatu hapa nyumbani. Hamna, sisi tunataka hiyo chachu ya washabiki ndio kwetu sisi ni kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo kuhusu performance ni mwenyewe mchezaji, mwalimu anatufundisha jinsi ataweza kwenda kucheza. Kwa hiyo mtu akiwa na pressure uwanjani au ikiwa performance yake imeenda chini tofauti na mwalimu, ni mchezaji mwenyewe ameshindwa kujitwin katika mechi na performance inakuwa chini au anaweza kuwa na pressure. Lakini nadhani mwalimu ametuweka vizuri mpaka sasa hivi katika mazoezi ya siku tatu tunaweza kuwa naye wachezaji wote sasa pressure ameiondoa, na kesho mwalimu anahitaji pointi tatu hapa katika New Amaan katika uwanja wa Zanzibar. Si mchezo tunaenda kama finali, mchezo wa kesho. Mchezo yote iliyopita hiyo ishapita, kesho tunaenda kama finali. Shida yetu sisi tupate pointi tatu hapa nyumbani. Hatutaki draw wala hatutaki kupoteza. Shida yetu tupate pointi tatu. Nadhani shaka na wachezaji tumekaa wenyewe tumeweza kuongea kwamba hii ndio wakati wetu sasa hivi. Hatuweza kuqualify, lakini nadhani kuna hii twaje tunaweza kupata chance ya best loser. Yeah, tunaweza kukimbilia sasa kupata best loser. Nadhani kesho jasho na damu hapo uwanjani, kesho tupate pointi tatu hapo. Sisi hatuna kiwanja chochote. Sisi hatuna kiwanja, iwe Dar es Salaam iwe ni Zanzibar, uwanja ni ule ule, Tanzania ni wale wale. Tunachohitaji tuwaje kwa wingi kutusupport kwa 100%. Nadhani kesho sisi tutajitolea kwa 100% kuweza kupata pointi tatu hapa Amani. Lakini cheza Dar es Salaam, cheza na Amani, uwanja ni ule ule na Tanzania ni wale wale. Kwa hiyo tunaombea tu kwamba wanaotoka Dar es Salaam waje huko safiri salama, wafike salama, vijana waliokuwa Amani hapa Zanzibar nao waje kwa wingi. Nadhani kutokeza kwao kwa wingi ndio ushindi kwetu kesho.